Yanga yanasa beki la Chani. Yanga itafunga usajili kwa kumshusha beki mmoja kitasa raia wa Mali ambaye kipa Djigui Diarra ndiye amesuka dili la star huyo anayekiwasha kwenye michuano ya Chani inayoanza leo Ijumaa nchini Algeria. Yanga ipo katika hatua nzuri ya kumalizana na beki huyo Mamadou Doumbia anayechezea Stade Malien ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Mali. Usajili huo wa Doumbia ni kazi bora ya ushawishi iliyofanywa na kipa namba moja wa Yanga Djigui Diarra ambaye aliposikia mabosi wake wanatafuta beki wakati, basi haraka akawaambia mleteni huyu jamaa aje awakomeshe. Kama Yanga itakamilisha dili hilo, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya ukuta wa Yanga utakuwa unazungumza Kifaransa kuanzia kipa Djigui Diarra, Juma Shabani, Lomalisa Mutambala na Yannick Bangala. Usajili huo unailazimisha Yanga kuondoa jina moja kati ya winga Tuisila Kisinda au kiungo Gael Bigirimana ili kupata nafasi ya kumuingiza Moussa Doumbia. Yanga tayari imeshamsajili kiungo mzawa Mudathir Yahya, huku pia ikiwa imemalizana na mshambuliaji Kennedy Musonda ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mkongomani Heritier Ebeneza Makambo. Katika kikao cha kumpa mkataba mpya Diarra ndio usajili huo wa Doumbia ulipochomoza, ambapo Diarra aliposikia mabosi wake wakijiuliza katika kusaka beki wakati, ndipo alipowatajia mtu huyo mrefu. Yanga imeshamtumia mkataba Doumbia, lakini inafanya siri kwa kuwa beki huyo alitaka asitibue dili lake la kucheza fainali za mataifa kwa wachezaji wa ndani Chani zitakuanza leo Algeria, ambapo Mali nayo imo kundi moja na Angola na Mauritania. Doumbia ni moja kati ya mabeki wanane wa Mali ambayo ipo kundi D, ambapo itacheza mchezo wake wa kwanza Jumatatu Januari 16 dhidi ya Angola. Doumbia uimara wake mkubwa ni kuwa na nguvu sambamba na urefu wa futi 6 kamili, akijua kutumia kimo hicho katika kupambana na mipira ya juu. Yanga inamtaka beki huyo maalum kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika ikiwa kundi D sambamba na timu za TP Mazembe kutoka DR Congo, US Monastir kutoka Tunisia na Real Bamako kutoka Mali. Yanga itaanza kampeni hiyo ya hatua ya makundi dhidi ya US Monastir Februari 12 ugenini, kisha ikirudi nyumbani siku 7 baadaye ikikaribisha TP Mazembe, kisha ikifunga mzunguko wa kwanza kwa kuifuata Real Bamako Februari 26 ugenini nchini Mali.